Wawe jamais kutoka. Kibati oye! M23 viva! AFC viva! Makenga oye! Tunawashukuru sana.
Wenye wanapenda M23 tutie mikono yulu. Okay. Mubatu walitoka kumuzenze bamwa basimame tuangalie hapo. Mubatu wenye tulifungulisha msiku zimepita, tunawatosha amkia tena mumitingi. Betulitoshaka mbele basimame, niko na ba Jackson. Chance si nilikuona humu. Nilipenda tu msimame juu muyue kama tuko natumika, si ndio? Si ndio? Chama ilishafungula babiana wote wa Kibati walikuwa nafungiwa. Mnayajua nini? Ni juu sécurité isharudia muhimu mwingine. Tuko naelewana? Sasa mnaweza ikala. Wakurukuru wenye walitutembelea tena, mnajua kama wanasemaka nyumba isiyopokea wageni ife nini? Ilaaniwe. Hivi tutasikia neno ya wakuu viongozi, lakini kitu mimi natafuta fanya ni mkadri ya rapeli. Wandugu wapenzi, tuko na devoir ya kusaidiana mukadri ya sécurité. Ninawakumbusha, unaona adui pembeni yako, unaona mouvement suspect, uko na katelefone ka kidogo, tuma ka message utuelezee. Tuko naelewana? Juu leo hizi mnanzalana na mfunge milango. Sawa? Ni kweli ni bongo? Kibati inafanya plus de 3 mois na lisasi ya ili hapo. Hao waloko defense muko naona. Ndio wale wanaweza baelezea bana wanyanyasaka. Donc muone mukutane kama basoda wa AFC M23 wako na discipline na wanayua jiheshimia. Ndio maana conscience yetu sie babiana tuko naelewana, inaomba tusaidiane twende mbele. Mnapenda tuishie Bukavu, tusikamate Uvira, tutapakamata kiamu ya ate na tuko naimba. Si ni nguvu zetu sie wote, nguvu zako, nguvu zangu na nguvu za watu yote, tutachanga pamoja twende mbele. Ndio maana wanasema kaseme kina nguvu, sawa? Sasa tunaimba sasa chama chetu kina nguvu, ni juu yenu nyie wote na sisi. Basi kwa shangwe na vigelegele ubie tarudi.
Na wakakamata ile mipango wakasimama, na kwa leo uko témoin, uko mshuhuda ya amani na usalama ambayo iko Kibati. Kwa ile kitu bien aimé, tushangilie AFC M23, tushangilie Afande Makenga, tushangilie kabisa wakuu viongozi. Baba gouverneur halale usiku na mchana, iko napanga kila kitu kumustari juu ya faida ya population. Alors tunakuwa na team leader wetu à l'intérim.
Inapenda Kibati sana. Msikuwa mnaona tunakuya kuwatembelea msiliki, hapana. Ni kuonesha kama tunawapenda, si vile? Afande Makenga si mnamfahamia? Mumpepee kwanza. Mko na besoin mumuone? Mtamuona atakuya. Lakini mkishaona local defense anavala tenue, mnaona ba askari, mnakuwa mumeona Makenga. Hata na sisi. Sawa, habari inafika, tutamwambia watoto wa Kibati wanapenda wamuone, si vile? Ule tunamuitaka Moise le Sauveur alifanya 30 ya lutte, akipanda milimani juu akie kupanguza machozi yetu, si vile? Tumshangilie tena bandugu wapenzi. Mpaka hivi halale hii amani yenye ametupatia anapenda ipatie na wengine wa Kongole, si vile? Wenyewe wanapenda tuendelee ni banani, mtie kidole huyu. Badanganya, msiko nafuata zile maitox za vile, si vile? Bale bako na wivu ya amani yenye tuko nayo. Mubambie Sie tuko na amani au wanateseka, tutakia wagombola. Si vile? Msiko mnafuata vya marezo sosio ni vya bongo sana. Sawa? Motari batakuwa natulika paka zero. Si Magufuli gouverneur alimwambiaka? Donc ile ma intox ile ma message msiko nazifuata, si vile? So tuko na changia hii amani pamoja, si vile? Wenyewe wako na badanganya eti Tshisekedi atarudiaka hizi miezi zote kabisa. Mko mnaona hata dalili yake kurudia hapa. Atarudia, atapita wapi? Mwambie wale wagratu wangali pale kupoli. Mwambie warudie. Bako nazeeka na japo wanapaswa tumikia nchi, si vile? Tunawajua ni wa grand frère. Mubaite ku telefoni. Chama haina probleme na mzalendo. Chama haina probleme na FARDC, ni wakongomani. Politike tu ndio ilipenda iwadanganye. Bapetie tu wazalendo. Bana wagabulia masilaha bila formation. Waone kama ni shida. Sasa bashaogopa kurudia. Mubambie warudie, chama haina nao shida. Batarudia, mwenye anapenda ataintegre, anaenda ku formation, wengine anapenda anafanya fisi vile, si vile? So bila kukawa.
Baije tubesya, baije tukolesa mu maetere gabo na mpaka buno ndimwegamba hano hari banzi bali mwekoreswa na baba politisie tu kuzambia amahoro gotwabwene hano mu Munigi, hano mu Kibati, hano mu Nyiragongo. Mina washauria tuachane na ile ma manipulation, tusikwe manipule ile ma message ibana bapatiaka wanawambia hey, fulani wale wote watafungiwa. Okay, batufungiwa sisi wote na mtoto bamufunge basi jusie wote, kama ni chama tushaingia, uitike ukatale kwa mchama. Alors usipoteze tena muda ya kubakia kwenye huko uko najificha ficha, ahukishi uko najifichia nini? Kuya ujiunge na chama. Kwa fokale nasema ananipresente, mnanifamia bien ndio maana kujipresente. Ndi hano Munigi. Kwa sai niko na bambia niko deja ku province. Chama haikufika kwangu kupiga hodi, mama Esther ikuya no. Nilikamata hatua nikasimama sawa vile mama. Nikasimama, nikajiunga na chama, nikaanza mobilisation. D'ailleurs kwanza ilikuwa Ligue des Femmes. Mtaona na mwingine Ligue des Femmes hapa wa Muja naye iko hapa. Na Kibati naye iko, chama ilimtiaka. Chama ilifikaka ikaita kushe yote. Ikaita bababa lwapo, ikaita bamama. Na siku bamama walitika ile apel. Na ni pale pale tuliteuliwa kuweza kusimamia wamama wenzetu. Hatukuikala mumanyumba, tukasimama kabisa, tukatumika, tukatumika. Nikaingia pale pale mobilisation, ndio maana niko hapa mbele yenu. Apres pale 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 Mungu akasema hapana, huyu msika anastahili kuingia fasi fulani, bakanja pacification. Ndio yenye balibambia pale, deja niko na kakazi. Basi osha bakushake kuwawe. Msi wangaisha nao. Basore betu mwangaisha. Amukihishiraki. Bakaka yetu walikuwa muzenze basha batosha. Naona si mtakwaza mikono tu kunyumba. Mtarudilia tena ile makosa. Nawaza tulishabatiziwa, tushaokoka, sie wote tushajiunga na chama. Alors hakuna tena vya kubakia nyuma, Kongo ni yetu sie. Bantu tuambiane kweli, wale politiciens wa mbele walikuwa netika mwingine asimame. Tuambiane kweli, walikuwa netika mwingine asimame. Bopeke, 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 lakini chama haina ubaguzi. Baba kuya, mama kuya unahitajika, kijana kuya unahitajika mchama. Wafia kwenye huko usifanye sana kuya. Hakuna tena wakati ya kurêver. On rêve, on reste. Vile nilikuwa nakwambia sasa batakuya batakuya, itabakia tu itware sasa kisa semaka Yesu atakuya, Yesu atakuya, Yesu atakuya. Tutangoa tunazeeka na Yesu hautamuona hivi. Na ndio vile Kinshasa hautaiona hivi. Chunga tu. Bakia tu, bakia tu pale. Alors, kusema usibakie huko na bakia mwele distraction, bien aimé. Kuwa visionnaire, kuwa na objectif, na wewe usimame. Simama sawa vile wengine wa mama.
Jambo. Wadada jambo. Watoto muko? AFC viva! Hapana. AFC viva! AFC Viva! M23 oye! M23 oye! Asante sana, tunawashukuru sana watoto wetu ya Kibati. Mie ni Mama Leticia kutokea Muja. Hatuna maneno ya mingi ya kusema, lakini ni kukumbushana kama chama yetu ni ya mzuri sana. Wanasemaka seme kuya uonje, pima uone, utasikia utamu ya chama. Bapapa, tuko tunajifichika mubibandi, tunajifichika mubulevi, tunajifichika mubumaibobo, lakini hatuyayua siri. Siri moya ya chama, usogele watu ya chama. Jiunge pamoja na sie, utajua maana ya chama. Chama yetu haina ubaguzi. Chama yetu haiko ya Wanande, chama yetu haiko ya Bahutu, chama yetu haiko ya Batusi. Chama ni yetu sie wote Wakongomani. Bamama, na shia wakutusahau. Tuko na place ya kabambi mchama. Banatupatia consideration ya kabambi sana. Badada, tujikaze tujiunge mchama yetu. Bamama, usiwazie sasa juu uko mama hauwezi sema mbele ya watu wakubwa, hapana. Lakini probleme moja tuko nayo, tuko na vishakoshi vyetu tunafichika vyenye vibandi. Juu ya nini tusividenonse? Atakupatia nini ya maana yenye utatosha mchama? Mama, unafichika mzalendo wako, hatukatai, haiko adui. Haiko adui, ni mtoto wetu, ni kaka yetu, na atakuwa sheri wetu kama anaitika kujiunga na chama na apate nini? Mafunzo. Tuache kufichika fichika wa mama. Tujikaze na shie tusogee mbele. Shie mama wenzangu tulishafunguka akili. Tuko deja mbele. Usishangale unakutana general anafika hapa Leticia iko pembeni yake. Unasema sasa wanatubagua, oh wewe ndio haukupenda. Wadada mungali watoto wadogo. Tujikaze bandugu, tujikaze tujiunge munini mchama. Ba jeune garçon, tuache bangi, tuache uli mapomba werewere, tujiunge. Hii ni wakati yetu tunakuya babembeleza. Itafika wakati yenye mutatutafuta, pengine takwesha kuwa nyuma. Wakaka tunasikilizana, wamama tunasikilizana, tuko na viongozi wazuri wanatusikia shie wote, hawaangalianaka sio na vala aye wala ulikuya aye, wanakupokeaka ginzi huku na wanasikia vyenye unakuya wambia. Malalamiko ya wamama iko nasikilikana sana. Bamama, situkamata ile pouvoir na shie, tujikaze, tusogelee chama, tusibakile mukargazoke mukakungu munini a na wiko wanatudanganya sema M23 itaenda, itaenda wapi? Munisaidia munijibie, itaenda wapi? Tuko hapa, jamais kutoka, jamais kubanduka. Au contraire, tutasonga mbele. Sasa kama libakiaka nyuma uko na rêve, ndugu yangu, mako takiwa kurêver tu, maana hutapataka kazi mchama juu unasema wataenda wapi? Ungana ogopa kusogelea kwa wasinione. Mie huyu wataona mbona antie. Kisha litakuwa mama, tujikaze, tujipiganishie. Tujikaze, banasemaka sema tujitafute. Kila mtu ajitafute. Hapana kujitafuta mubyambana, lakini kujitafuta vya kusogeza chama wapi? Mbele. Kibati oye! Kibati viva! Musikia kanyimbo, tutasaidiana, si ndio? Taimba hivi. Makenga baba yetu bana pale Kongoni yetu. Ndio? Twende sasa kadogo. Mtoto wetu bana pale Kongoni yetu. Wamama. Oh, ata Tshilombo akuye, ata Suminwa akuye, jamais kutoka
Lombo akuye, ata Suminwa akuye, jamais kutoka.
Oh, ata Tshilombo akuye, ata Suminwa akuye, jamais kutoka
Ata Tshilombo akuye, ata Suminwa akuye, jamais kutoka.
Sikia, ase, wani wawe, jamais kutoka. Kibati oye! M23 viva! AFC viva!
Nilitoka Lubumbashi. Sasa nikaona mi peke nishafanya formation, nishakuwa kada, nikasema hii mambo sitaiacha mi peke. Nikaitisha mdogo wangu. Mdogo wangu alifika juzi, anatoka Lubumbashi. Unajua mumaisha nyumba ile pokea yake bageni aina ya kuba, nyumba ile pokea yake bageni aina ya ku AFC natupokea na tunafurahi, tunasema AFC ni kina nguvu. Ndio maana mimi naita mwebele muko Goma, ni wakati muko na opportunité. Il faut mujue bale beko Kinshasa, beko Katanga, vile beko na lia usiku na mchana, bapate opportunité ya kuadhérer. Me mweye AFC na mikui ya Goma, me muku naangalia sa bitu amuone. Siku moya mutaikumbuka. Niku na miambia vérité, mie mi najua valeur ya AFC M23, vile Kinshasa iko na ichunga, vile Katanga iko na ichunga. Kama muko na opportunité hapa Goma, mukaribishe AFC, mukuwe na salama, muitetemekeye. Parce que na miletea salama, mi nasikia sasa kulikuwa 40 voleurs. Ilikuwa bana kuingililia munyumba, munabapikia na chakula. Après kubapikia chakula, munaita batu bakwe bamisaidie, njo bale beko na matelefone. Meleo bamama mulale, amulale, munalala salama. Si njo AFC ile? Kama ina AFC.
Alitutuma. Tunasikilizana na ile maneno mbili ni juu ya amani, tunasikilizana, na ya pili ni juu ya kuishi pamoja, cohabitation pacifique. Tunasikilizana? Me amani iko, mshaanza sinzia. Okay, mupigie basi ARC yetu, armée yetu mikono. Alors, après amani kuna kuyaka kitu yenye banaita maendeleo. Tunasikilizana? Ni kusema hivi, saa yenye amani tutakuwa tunaanza jirassurer que tunatembea usiku yote kuanzia 19h ti 5h na hakuna wa kukudéranger pale, tutaanza maendeleo. Mna maendeleo ni kufanya nini? Kama kuko barabara yenye itatoka hapa Kibati inaenda ti kule Kanyaruchinya Mugunga, bana itracer. Tunasikizana na ile programme iko. Okay? Donc we unaanzia tu hapa, unatoa la gari wala moto, hautashuka tena kule chini, directement unavuka kule. Mais tutafika kule saa yenye tutayua kama batu tena hawana problème. Tunasikizana? Alors ingine juu ya kwenda mumashamba, simena yuwa ke hamuko mnaenda mumashamba hizi masiku pale yulu kuko babandi bale babandi biko wanaacha, hamutaenda mumashamba. Sasa mwambie bale watu bakuye, bale batoto yetu kama ni ba FDLR bakuye bajiremettre barudie Rwanda. Tunasikilizana? Mimi na yeye munaongeaka nao, bandia hizi toka kule mupori afike hapa na hakuna mwenye iko na muongoza. Tunasikilizana? Sasa ule kama unaongeaka naye, okay, kama tuseme ni mzalendo wala ni FARDC, unamwambia huku chini kwetu tunapenda amani, ukuye tutakupokea na hakutakuwa shida. Tunasikilizana? Ile message mubapatie. Donc bale bazalendo ni batoto wetu, mbambie bakuye, tutabapokea. Kama anapenda atafanya mafunzo, anakuwa soda, anakuwa sasa askari juu abaya kwaka ba soda. Na kama hapendi atasema mie nilishachoka, batamfanyia démobilisation, anabakia kunyumba. Tunasikilizana? Na ni ile ile kuwa FARDC mwenye anapenda ateza jiunga tena anatumikia nchi, na kama hapendi banamudemobilize, Anakuwa raia wa kawaida sawa wengine. Tunasikilizana? Ile message mbafikishie hayo. Alors bale bakisha toka pale mumapori, tuko tunavitumika hako, bamama mtaanza kwa munaenda munalima, mnafaa kazi zote. Si vile? Donc mena kufikia ile yote inalomba nyie population na sisi chama tuungane. Tunasikilizana? Donc kusudi amani ikue, we population, we mkaaji, kwa napana habari mbio mbio pour que habari ikifika kama kulikuwa shida batu wanatatua shida. Tunasikilizana? Mimi nawaza ile muitie mwakili, tupatie habari, tukupatie amani. Okay? Na ile njo neno ya kwanza yenye nilikuwa niko napenda musikie. Sasa kama ni ba FDLR nao munabasensibiliser, bana wafanya rapatriement, bana wapitisha kwa HCR, banarudia kwa Rwanda. Basi huko haiko kwa FDLR, huku ni kwa Kongole. Ba FDLR kwao ni wapi? Ni Rwanda. Sawa? Ni kubasensibiliser, munawaambia banakuya banarudia kwao Rwanda. Habata baua. Juu watu wakawa wanasema ke M23 inaua watu. Ndio yenye ilikuwa kama mu vichwa vya watu. Na wakawa wanawaza watu ba M23 ni bimapembe, maana bimangombe batakuya banaua watu wala banabakula. Haikuwake vile. Basi amuone kama hapa ni batoto wenu yote. Si mnabayua? Na mimi hapa niko na mapembe. Ah, okay, sawa. Donc nisie batoto ba muinchi tunajirevolte, tunasema uongozi ni wa mbaya, inalomba ile uongozi tuifukuze. Haiko vile? Alors, banani ndio wanaweza penda tuishie hapa. Batie vidole hivi, wanapenda tu tuishie hapa. Hakuna? Mnapenda tuishie wapi? Kinshasa? Très bien. Sasa tutaishia Kinshasa, tutaenda hapo na tutapakamata. Mekupakamata italomba nguvu zetu sie bote. Nilitaka uliza, si hapa kwa banafika Kinshasa na walikuwa wako. Mena kule wanaendaka Kinshasa na walikuwa wako. Si vile? Sasa yenye uko Kinshasa ukasema Kiswahili batakwambia uko nani? Munyarwanda? Eske vile mnaweza vifurahia? Sasa tunapenda mwa hii nchi yetu tukuwe na umoja. Tunasikizana? Mtu wa Kinshasa akuwe hapa mwenye anasema Lingala ajisantire iko kwao. Tunasikizana? Na mtu wa hapa hapa Kibati afike Kinshasa aseme Kiswahili ajisantire iko wapi? Kwao.